Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja yale ambayo naenda kukufahamisha sasa hivi. Ni wazi kwamba rais wa tano katika taifa letu la Kenya, William Ruto, ujumbe wake uliweza kukataliwa kanisani. Hii ni nini lakini inaendelea katika taifa letu la Kenya? Kukataliwa sio kwa mikutano ya wanasiasa, kukataliwa sio kwa makanisa, kukataliwa sio kwa vijana Gen Z. Hii ni nini lakini inaendelea? Tutakuwa tunachanganua kwa undani. Je, makanisa kukataza wanasiasa kuongea kanisani ni jambo ambalo ni la kushabikiwa? Utatuandikia kwa comment section. Sasa ilikuwa ibada ya kawaida, kulikuwa na sherehe ya askofu wa dayosisi ya Machakos kwa jina Joseph Mutungi. Alikuwa anastaafu baada ya kutumikia ama kuwa katika huduma ya Mungu. Sasa wanasiasa wakafika pale, ujumbe wa rais ukafika pale, lakini ujumbe huo ulifutiliwa mbali, hukusomwa. Kabla niendelee, nitakuwekea kanda usikize vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua hayo yote. Nitakuwekea kanda hiyo ili kuhakiki wewe mwenyewe hiki ni nini lakini kinaendelea. Kabla niendelee, nashukuru wale ambao mnatazama, lakini niko na ombi moja. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na hapo kando kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu. Utakuwa unapokezwa notification na YouTube kukufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo ni ya kutazamwa. Sambaza hii kanda, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Please, please do so, na usisahau kutupea a like. Karibu na asante, barikiwa. Tumsikize mbunge wa eneo bunge wakilishi la Mwala kwa jina Vincent Musyoka. Alifika katika sherehe ile ya Joseph Mutungi, askofu aliyekuwa anastaafu, na mwenye alikuwa na preside over mkutano ule ni askofu mkuu wa kanisa la ACK kwa jina Ole Sapit. Hakupeana fursa kwa wanasiasa, hakumkabidhi fursa mbunge huyu Vincent Musyoka aliyekuwa na ujumbe wa rais ili kuusoma pale katika sherehe ile ilikuwa inaendelea. Tumsikize huyu ambaye alikuwa na ujumbe wa rais ambaye ni mbunge Vincent Musyoka vile anasema yeye mwenyewe. Ni kipi kiliendelea kule kanisani?
Let us not be so harsh to our leaders. Tuangalie ni vipi ambapo tunaweza kupeleka kanisa yetu mbele bila kuweka siasa sana, kwa sababu tukiamua tutaweza kusema hii ndio sadaka ambayo ni safi na hii sadaka ndio chafu, itakuwa kazi ngumu sana kujua ni gani ndio safi, ni gani ndio si safi.
Umesikiza vile amezungumza kwamba makanisa yamekuwa na mbinu nyingine ambayo ni tofauti, haijawahi shuhudiwa katika taifa letu la Kenya. Anaomba tu wasije wakaanza kuwakazia wanasiasa na kusema kwamba hakuna kipimo kile ambacho kitatambua hii sadaka ni safi, hii sadaka si safi. Now, ujumbe wa rais ulifungiwa. Sijui aliweka kwa mfuko huyu mbunge, but I want to put this into perspective. Kukataliwa kwa wanasiasa na ujumbe wa rais kanisani kusomwa, hii inamaanisha nini? Point number 1.
Politics should be stopped completely in church services. Yaani siasa inastahili kusitishwa na kusimamishwa katika mikutano ama katika ibada zile ambazo zinaendeshwa na makanisa humu nchini, kwa sababu Mungu anastahili kuheshimiwa. Tukienda kanisani tunaenda kuhubiriwa, tumpokee huyu Yesu, na Waislamu wenzangu tumpokee Mungu, kwa sababu heshima inadumu. Ndio maana unaona hata Waislamu wanatoa viatu wakiingia kanisani, ishara tosha heshima. Hata Wakristo wanaweka magoti chini, na hata Waislamu, ishara tosha kwamba ni kumheshimu Mungu. Siasa zinastahili kusitishwa kanisani. Sioni ni kwa nini wanasiasa wanalalamika kwamba hawakupewa fursa ya kuongea kanisani, na ni vile wanaamini makanisa yako na umati mkubwa wa watu ambapo wanaweza chapa siasa zao na kusema hili na hili tutalifanya. Ikiwa wanataka kusema hayo yote, waitishe mikutano yao. Point number 2, hii inamaanisha nini? Ahadi zote zilizotolewa kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022, zile ambazo zilitolewa kanisani ama makanisa mbalimbali humu nchini, lazima yashughulikiwe kabla ya kupewa fursa nyingine kupeana ahadi zingine, kwa sababu wanasiasa haswa wale ambao walichaguliwa walitumia makanisa kuendesha siasa, wakatoa ahadi, ikabidi Wakristo na wale sio Wakristo, Waislamu wenzangu, wakapiga kura kuwachagua viongozi, lakini ahadi zile ambazo zilitolewa kanisani na katika misikiti, lakini misikiti sijaona sana wanasiasa wakienda kule, ila tu kwa mikutano ya siasa, zile ahadi zingine bado kutimizwa. Huenda hata makanisa ama viongozi wa makanisa wamekerwa na hii mbinu ya kutumia makanisa kutoa ahadi za uongo, kwa sababu kanisani uongo haustahili. Na hii ni ishara tosha kwamba makanisa yamekataa kutumiwa tena na wanasiasa. Wanasiasa wakienda kanisani wajue tu wanaenda kuhubiriwa na kwenda nyumbani. Wakienda kwa misikiti, ikiwa wanaenda wahubiriwe, waende nyumbani, kwa sababu ni Mungu anahubiriwa kule. Hii ni ishara tosha kwamba wanasiasa hawana nafasi tena ya kutumia makanisa kudanganya na kutoa ahadi ambazo haziendi kutimizwa na viongozi hao. Niliona hata maaskofu wakisema ya kwamba wamerudisha zile hela kanisa la Kikatholiki ambazo zilitolewa na Rais William Ruto kama sadaka ya kusaidia ujenzi wa nyumba ya kasisi. Wamesema wamerudisha, lakini niliona Kimani Ichung'wah ambaye ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa akisema kwamba bado hawajapokea hizo hela ambazo zilisemekana kwamba zitarudishwa. Sasa tunashindwa ni nani wa kuamini, lakini ikiwa kanisa limesema tumerudisha, ninaamini tu huenda hiyo iko hivyo hivyo. What do you think? Je, makanisa kukataza wanasiasa kuongea kanisani ni jambo ambalo ni la kushabikiwa? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda nyingine ambayo nitaileta baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Please, please usisahau kutupea a like na tukutane in the next video. Bye bye. Be blessed by our Supreme Being who lives in the heaven. Bye bye for now.